Ilikugusa sana.
Ni kweli, nisiwe mnafiki, kufungwa mechi ya juzi iliniuma sana mimi binafsi na iliwauma vile vile mashabiki wa Simba, na ni maumivu makali sana. Unajua ile mechi sisi wana Simba tulistahili kushinda kwa kiwango cha timu yetu kilichokuwa nacho na kwa namna ambavyo tulicheza kipindi cha kwanza, kila mmoja anaona. Tulitawala sehemu kubwa ya mchezo, tukapiga mpira mkubwa sana, tukawatawala mashabiki wa ile timu. Vigwegwe walikuwa wanafanya vurugu tu kipindi cha kwanza, wanarusha makopo, wanarusha mawe, wanatukana, walikuja na mabango ya kumdhalilisha rais wa TFF. Yote hiyo ni frustration ambayo tuliwapelekea pumzi ya moto. Kwa hiyo ilipokuja kugeuka tukafungwa, niseme tu niliumia sana na niliwafikiria ni kwa namna gani wana Simba wanaumia. Ndio maana siku zile sikuonekana baada ya mechi. Niseme tu nilikula nyoya, nisingeweza kuzungumza.
Vidonge vingapi ulimeza?
Nimemeza vidonge vingi sana.
Ahmed, kutajwa kwa Matola kama tatizo la Simba kutofanya vizuri kunaleta pressure gani kwenye benchi la ufundi?
Ya, swali zuri, asante sana. Ni kweli kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa kocha wetu Selemani Matola. Hazina msingi lawama. Mtu anakwambia tu haiwezekani makocha sita wameondoka alafu yeye amebaki. Kuna ubaya gani kama mtu anatimiza wajibu wake anakuwa ndani ya Simba? Tujiulize hii leo makocha wangapi wameondoka Simba, Mkude yupo. Maanake kama mtu anatimiza wajibu wake, anafanya kazi yake ipasavyo, hakuna kocha, hakuna sababu ya kumuondoa. Lakini kama angekuwa na hiyo shida Matola, makocha wote ambao wanakuja kila mmoja angekataa kufanya kazi na Matola. Lakini makocha wote wakija wanamkuta Matola na wana appreciate kufanya kazi na Matola. Kwa sisi kama uongozi wa Simba tunasimama na Matola na tunaamini kwamba Matola ni mtu sahihi kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu ambaye anatengeneza ile stabilization ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia sasa hivi benchi letu lote la ufundi ni jipya, na lazima uwe na mtu mzoefu ndani ya benchi la ufundi. Mzoefu ni Selemani Matola. Matola anaongoza benchi la ufundi kwa uzoefu wake, lakini vile vile anawasaidia na walimu kwenye mechi mbalimbali ambazo zinaendelea. Mwalimu Zoran Maki ni mgeni Tanzania. Ukimchukua ukienda naye Sokoine, anahitaji zaidi akili ya Matola kuliko mtu mwingine, kwa sababu Matola ameishi pale Sokoine. Ukitoka hii leo mkienda Mkokwani Tanga, mwalimu hapajui Mkokwani Tanga, anayepajua ni Selemani Matola. Anamtegemea zaidi Selemani Matola kumwambia hapa tunafanyaje. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie wana Simba ya kwamba kama uongozi tunasikitishwa na tuhuma zao, tunahuzunishwa na lawama zao, hatuwakatazi kulaumu na kushtumu, lakini ikiwa too much inaumiza na inamkatisha tamaa hata Matola mwenyewe ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Matola ni kijana wetu na bado tuna mpango mkubwa sana na Matola na bado tuna ndoto kubwa sana na Matola. Tunawekeza fedha nyingi na muda mwingi kwa Matola kuhakikisha kwamba inafika siku Selemani Matola anasimama kwenye benchi la ufundi kama head coach wa klabu ya Simba. Lakini hatuwezi kufika huko kama tutakuwa tunamtukana, kama tunakuwa tunamdharau, kama tunakuwa tunamshutumu. Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba tujifunze kuheshimu vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu. Sisi uongozi tunaona kama kuna shida, kama Matola atakuwa na shida, niwahakikishie wana Simba haitofika hata asubuhi tutamtimua. Lakini kwa sasa tuna imani naye, tuna uhakika na kazi yake anayofanya, na tunaomba wana Simba watuamini. Sisi viongozi hatuwezi kumweka mtu pale ambaye anaihujumu klabu, ambaye anaidhofisha klabu. Yoyote ambaye unamuona ndani ya Simba tumemwamini na tunaamini kwamba anachokifanya kina msaada mkubwa na Simba. Na niweke wazi tu, hili ambalo limetokea, yako mengi yametokea, lakini hili la safari hii limemsononesha Matola mwenyewe binafsi. Nilizungumza naye akiwa very down, akiwa very disappointed, na akasema anafika wakati na mimi kama binadamu nachoka. Niwaambie wana Simba, kama tunamchosha kocha wetu round ya kwanza hii, huku wa 30 tutafika tukiwa katika hali gani? Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba watuamini na muamini Matola yupo pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Simba Sports Club.
Hivyo hivyo.
Kwa mashabiki wetu, lakini vile vile kwa ajili ya kutengeneza winning mentality kwa kikosi chetu. Kila mmoja anafahamu dhoruba ambayo ilitupata weekend iliyokwisha kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hii leo tushinde na tucheze mpira mzuri na matokeo mengi na magoli mengi ili kufanya wanasimba waridhike, wafurahi na mwisho wa siku tuendelee pale ambapo hatujamaliza.
Okay, labda mchezo wa leo kwa kile ambacho kiwango mlionyesha nyinyi wana Simba, Walikuwa wanataka mlete mzungu, mlete mzungu, zilikuwa nyingi pale jukwani na mzungu akawekwa kati akaanza kucheza. Vipi wewe kama semaji, umeonaje kiwango chake leo kimekuwa?
Mzungu hana shida.
Maana wewe pia ni kocha.
Mzungu pia hana shida. Leo umeona kwa muda ambao amecheza amefanya kile ambacho anapaswa kufanya na mwisho wa siku na timu kupata ushindi. Kwa sasa kama Simba hatuangalii zaidi nani kafanya nini, tunaangalia timu imepata kitu gani. Tumepata mabao matatu, tumepata alama tatu, ndio kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu wote wa Simba ambao wamefanya kazi hii leo. Moses Phiri unaweza kusema ameanza kazi, Okra ameanza kazi, Clatous Chama anaendelea na kazi, Sako anaendelea na kazi. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba kwanza tuna furaha wachezaji wetu wapya wameweza kupata mabao kwa maana wawili. Hii inawatengenezea ile hali ya kujiamini, lakini wale ambao hawajapata mabao na wenyewe pia wanapata hamu ya kuendelea kusukuma na hatimaye tunaamini kwamba tutakuwa vizuri msimu huu. Kwa hiyo kwa sasa hatuangalii zaidi mzungu kafanyaje, Okwa kafanyaje, Okra kafanyaje. Nachokiangalia ni kwamba ushindi mnono umepatikana.
Jumamosi mna mchezo na kuelekea sasa Jumamosi, unaweza ukawaambia nini wa Simba? Hizi ndio zile mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ubingwa wa makombe mengine ambayo nyinyi wana Simba mko katika mbio hizo msimu huu.
Ni mapema kuzungumzia ubingwa, mapema mno, mapema sana, lakini nasema huu ndio utakuwa mwenendo wetu wa maisha katika ligi msimu huu. Tunahitaji kucheza mpira mzuri kama ambavyo tumecheza hii leo, na tunahitaji kufunga mabao mengi kama ambavyo tumefanya hii leo. Kwa lugha nyepesi nasema kwamba hatujamaliza.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa leo, tunaweza kusema kwamba mmekuwa na tathmini kiasi gani kama klabu kulingana na yale ambayo mnayahitaji kwa msimu huu?
Ya, tathmini yetu ilianzia kwenye mchezo wetu dhidi ya St George, tukaangalia tunakosea wapi, tuboreshe wapi. Ukaja mchezo wa pili wa Ngao ya Jamii, tukaangalia tumekosea wapi, tuboreshe wapi, na hatimaye mchezo wa leo wa kwanza wa ligi tumeenda kufanya execution kile ambacho tumeangalia, tumefanyia tathmini kwenye mechi mbili za awali, tumekuja kukiboresha hii leo na hatimaye tumepata matokeo mazuri.
Mnaiona wapi timu yenu sasa? Mechi ya kwanza na namna ambavyo mmefanya tathmini kwenye mechi mbili zilizopita. Mechi ya tatu hii ambayo ni ya kwanza kwenye ligi tayari mmepata matokeo. Ligi bado inaendelea. Mnaiona wapi timu yenu?
Naiona ikikaa pale kileleni mpaka mwisho wa msimu huu insha Allah, ndio malengo yetu. Safari hii tumeamua kuanza biashara mapema, kuanza kazi mapema. Hatutaki kufanya makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita ambapo tulitegemea kwamba utafika muda wetu tutakaa kileleni, lakini ngoma ikagoma. Kwa safari hii tumesema hatucheki na kima, tunaanza na spidi 100 na hiyo ngoma haishuki.
Msimu uliopita watani zenu waliweka rekodi ya kutoa ruhusu nyinyi mpande pale juu kuanzia walipokamata kutoka kwa Polisi Tanzania. Msimu huu nyinyi mnaweza mkafanya nini ili kuendeleza ule utani wa jadi katika ligi kuu Tanzania bara?
Hatuna utani na mtu safari hii kwenye mbio za ubingwa. Bado japo ni mapema sana kuanza kuzungumzia, lakini lengo letu kuhakikisha kwamba tukikaa pale juu basi hatutetereki, hatuondoki, unstoppable ionekane kwenye ligi ya msimu huu.
Vipi ile kauli mbiu ya Simba we are unstoppable inaendelea?
So inaendelea, ndio imeanza. Tumeshamiminia za kutosha. Geita Gold amekuja vibaya vibaya, amekula za kutosha, na tunamkaribisha vile vile Kagera Sugar, naye atakutana na kile ambacho kimemkuta mwenzie. Niseme tu tuko serious sana safari hii kwa sababu tumekosa mataji msimu uliopita na hiyo sio sifa ya timu kubwa ikose msimu huu ikose msimu ujao. Kwa hiyo safari hii tumekuwa very dedicated kuhakikisha kwamba tunachukua kile ambacho kinatuhusu, na ligi ndio ambacho tumekiwekea niseme yani umakini mkubwa safari hii. Kwa hiyo tumeanza na kukaa kileleni. Niwaambie tu tutakutana huko mwezi wa 5 mwakani.
Zungumza na wana Simba sasa mwisho kabisa.
Wana Simba kwanza niwapongeze, yes, kwa namna ambavyo tuliokwaza mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii. Sikutegemea kama hii leo wangekuja wengi namna hii, na nadhani vile vile katika raundi hii ya kwanza timu ambayo imeingiza mashabiki wengi inaweza kawa ni Simba Sports Club, lakini wameonyesha imani na timu yao na mapenzi na timu yao. Mimi niwaombe tu mwaka huu Tunataka kuweka rekodi ya kuwa timu ambayo inaingiza mashabiki wengi uwanjani. Leo tumeanza, kwa hiyo tukutane vile vile Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, tuwe wengi zaidi. Na wao wenyewe wameona, hata wale ambao hawajakuja uwanjani wamejutia, kwa sababu ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kuna burudani kubwa inatolewa. Simba sasa ni hatari kweli kweli. Sakho anafanya balaa, Banda anafanya hatari, Oko anafanya ishu kubwa, yani hatujamaliza. Asante.